Baada ya breki fupi tulienda kidogo, alafu tumekuja tena.
Sema.
Mada yetu hii ya pili inasema hivi: ni kwa nini wakina dada huitana majina kama vile mpenzi, dear, lakini kina baba wakiitana haikubaliki?
Kwani kuna tatizo gani la kuitana dear? Kwani mimi nikikuita wewe dear una tatizo?
Mimi ni wewe ukiniita sawa, lakini mwanaume mwenzangu akiniita patachimbika pale.
Je, Deo akikuita dear?
Sibutu wewe, patachimbika. Kumekuwa na msemo kwa kina dada wanaitana mpenzi, mpendwa, dear. Na hii ni katika jamii yetu sana, imekuzoeleka sana na ni jambo la kawaida, inaonekana jambo la kawaida tu, lakini kwa kina baba wakiitana hivyo, hii kitu inashitua. Sasa sijui ni kwa nini, labda inakuwa tuna mtazamo gani juu ya hilo?
Inashtua nini? Inashtua nini?
Mheshimiwa, hapo tusaidie.
Mtu anaposema mpenzi, mtu anamaanisha mambo mengine, lakini mtu anaweza kusema mpenzi, lakini hamaanishi mambo ya mapenzi.
Kwa hiyo inakubalika hiyo katika jamii yetu kweli, mwanaume mwite mwanaume mwenzake kweli? Wewe umewahi kuona hiyo?
Kwa hali ya na.
Kwani hapa ngoja niulize, kwani hapa kwa nini sasa mwanamke akimwita mwanamke mwenzake dear, mwanamke amfikirii kwamba anamtaka kimapenzi? Kwa nini mwanamume akimwita mwanamume mwenzake dear, mwanamume anafikiria anamtaka kimapenzi? Issue hapa iko kifikra ama ni neno lile dear? Kwa sababu yote ni sawa. Huyu mwanamke anamwambia mwanamke mwenzake, mwanamume anamwambia mwanamume mwenzake. Tatizo liko wapi hapa?
We
Tatizo liko wapi?
Nadhani ni kifikra, yani watu tumezoea hivyo kwamba mpenzi lazima aitwe mwanamke. Yani mwanaume hata mimi mwenyewe ukiniambia mpenzi, yani haingii akilini.
patachimbika.
Yani haingii akilini. Ndivyo ilivyo, tupo hivyo yani.
Sasa mi niulize tu, utamaduni huu wa hawa watu kina dada kuitana mpenzi, dear, mara anasema I love you mpenzi yangu, anamwambia mwanamke mwenzake nikumisi sana. Tunaiga nje ama ni utamaduni wetu sisi wa Tanzania kawaida kwa ujumla, mheshimiwa?
Kuna maneno ambayo yapo kwamba likitumika katika jinsia ya mbili tofauti linaweza likaleta maana ambayo sio. Sasa ukilinganisha sasa hivi kumekuwa na matatizo mengi, hasa haya matatizo ambayo yametokea katika mataifa ya nje huko, kwamba unakuta kuna kitu kinaitwa ndoa ya jinsia moja. Kwa hiyo sasa hiyo hali ya kwamba kwa kule wakiitana wao kwa wao haina shida, lakini inapokuja kwetu sisi kwamba ambao haturuhusu utamaduni ule, ni kwamba litaleta maana ambayo tofauti.
Kwa sisi wadada kuitana dear mpenzi ni kitu cha kawaida sana, lakini kwa wa kiume haileti mantiki kwanza. Kijana wa kiume akamwambia mwenzie dear, yaani haileti maana, haileti picha nzuri, ila kwa sisi ni swala la kawaida sana.
Kumekuwa na utamaduni huo kwa watu wanapokuwa na mahusiano, mwanaume na mwanamke, watu wa jinsia mbili tofauti, kuitana hivyo. Lakini kina dada wanapokuwa na marafiki zao pale wanachangamsha wenyewe kwa wenyewe tu, mpenzi mpenzi, dear dear. Sasa bado sijaelewa, nimeuliza kwamba utamaduni huu tunarithi au ulikuwepo tangu zamani? Niulize tu, ulikuwepo tangu zamani au imeibuka sasa hivi, miaka sasa hivi, ulimwengu wa digital?
Ni kwamba ni mazoea tu. Kwa mfano mimi ukiniita mpenzi ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa, haiwezekani. Lakini kwa
Haiwezekani, ndo kashakuita.
haiwezekani kabisa, patachimbika.
Sasa
Ehe, lakini kwa tukiangalia jinsia ya kike wakiitana hivyo ni sawa tu, yani ni mazoea ambayo yapo tangu enzi, ila kwa sisi haiwezekani.
Mi nadhani ilikuwepo tangu zamani, lakini kwa sisi wa Afrika hayo maneno yanakuwa mazito sana. Hasa mwanamke anapokuwa anamwambia mwanaume mpenzi au mwanaume mwenzake, tuna reflect haswa mahusiano ya kimapenzi, ndio maana inakuwa kidogo shida kwa
Tatizo ni nini? Kwamba haya maneno hatuambiani mara kwa mara au ni nini?
hatukuwa tumeyazoea.
Kwa
wow,
kuzoea kitu ni kunatokana na kukisikia kwa kila wakati na kukisema kila wakati.
kila wakati.
Ni kwamba wazazi wetu hawajatujenga katika upendo namna hiyo, kumwambia kwamba oh jamani mpenzi, oh hivi jamani jamani, haujazoea.
Ye.
Kabisa kabisa, yani kwamba tumeiga tu, haikuwa asili yetu.
Sasa hiyo ni kuiga kitu kama hichi ni kibaya ama ni kizuri, bila kuwa na fikra kwamba ni mwanamume anataka mwanamume mwenzake kihivyo.
Ni Ni kizuri, lakini sasa inatakiwa tuwe tunapambanua kwamba ninapomwambia sema tumejijengea tu kwamba tukishasema mpenzi basi tunafika mbali sana, tofauti na vile ambavyo tumeiga.
Leo niamka na furaha. Sijui kwa sababu nilijua nitacheka. Twende basi kwa pamoja tukatazame Comedy Corner, tucheke wote. Wewe unacheka kule na sisi hapa tunacheka.
Mwanangu, mimi ngoja nifuatilie ule mchongo bwana. Maana naona tayari jua kidogo ishaanza kutoama. Kavipi mida?
Hamna noma baby. Poa baby.
Baby nani sasa?
Eh?
Baby wako nani?
Nasema sawa mpenzi.
Tengua kauli. Mimi sio shoga wala sio baby, unasikia eh?
Sasa mimi kwani hapa nimekosea nini? Nimekosea nini sweet? Nimekosea nini?
Sasa nani baby? Nani baby hapa?
Jamani, sasa mimi nitamwita nani mwingine zaidi yako dia?
Oya, sio michongo tunaleteana mwanangu. Sio michongo kabisa hiyo. Mimi sio shoga wala mimi sio dia wala sio suti, sawa?
Sasa hapo mimi nimekosea nini jamani?
Wewe umekosea mwanangu.
Ngoja. Oya kausha basi kausha. Oya, oya. Unatingisha dawa.
Wewe kali ili mnapigana pigana vipi inakuwaje hapa?
Unatingisha dawa sasa.
Anazingua huyu, anaita
Sasa mwanangu, wewe mbona mtemi sana mshikaji wangu?
Wewe mbona unampiga mwenzako mwanangu?
anazingua mwana huyu. Huyu hawezi kuniita mi baby huyu. Majina gani ya kuitana baby haya?
Sasa mbona una mind vitu vidogo mshikaji wangu?
Anaita mi baby huyu dia, si shoga yake, mi shoga. Majina wewe majina gani? Mimi nimekuwa mwanamke mpaka
Sasa ngoja basi, ngoja.
Oye wewe tulia kwanza.
Mzuie bro, samahani.
Wewe mambo gani hayo?
Ngoja basi mshikaji wangu.
Wewe na wewe bwana, wewe unamuita mwenzako die inakuwaje? Wewe mbishi ujue wewe.
Mshikaji wangu. Sikiza basi, huyo mshikaji wangu huyu.
Wewe na wewe ujue mbishi.
Huyu mshikaji wangu anaokota anabeba beba chuma, ushanielewa?
Ngoja kwanza.
Kila siku anafanya mazoezi, hajawahi kupata mechi. Kwa hiyo kikitokea kisababu kidogo anataka kuifanya mechi.
Kwa wewe ndio unamuita dia?
sio hivyo, sio sasa ndio
Ndio unamuita baby? Baby sweet.
Hayo majina tu.
Si majina ya kike.
Kama kuku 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 jogoo jina. Kwa hiyo hayo ni majina tu.
Hapa wewe ni mbishi wewe, kumbe mbishi na kuacha upigwe mpaka hospitali.
Wewe usiniache naye sasa, tuondoke mimi na wewe hapa.
Kuna vitu inachekesha, lakini ya leo mbavu ya kushoto inaenda kulia, ya kulia inarudi kushoto. Sasa mada inaendelea.
Neno lile dear kwetu sisi wa Tanzania au Afrika linachukulia kwamba mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo lakini ni tofauti na kumshika mkono mwanaume mwenzangu, ni kwamba inaonyesha ni jinsi gani niko karibu naye na ni rafiki yangu mpendwa, lakini hata siku moja nikimuita dear itakuwa imeniletea maana tofauti. Kwa hiyo ni lile neno kulingana na jinsi watu tunavyolichukulia. Ni neno ambalo limebeba mahusiano.
Kwa hiyo hili neno dia kwa wenzetu halijabeba mahusiano, la kawaida.
Yes. Yeah, ni upendo wa kawaida.
Kwa hiyo ni la Kiingereza, sisi tumechukua tukapesti huko.
Yeah. Yeah. Na ndio maana unakuta mwingine unaweza ukakutana na hao wenzetu weupe atakwambia my dear friend, huwezi kushangaa kwa sababu ni mambo ambayo yanahusia. Tena yeye inaonekana ni yule mtu ambaye yupo kwa ndani, yani anampenda sana, urafiki wa ndani. Lakini mimi nikimuita oh my dear friend atastuka kidogo, oh vipi tena?
Sasa mimi niulize tu, utamaduni huu wa kuiga vitu kule kuchukua na kuleta huku kwetu kuanzisha, labda unatuathiri vipi sisi?
Kutokana na mazingira tuliolelewa na jinsi Tanzania yetu ilivyo, haikuwa na mambo ya mfumuko wa Kiswahili au Kiingereza. Hii ni lugha ambayo imekuja ambayo sisi kwetu ni ngeni. Sasa inapokuja ngeni, hata mimi nishazoea Kiswahili kaniletea Kiingereza, tafasiri yangu nitaanza kutafsiri kwa mambo mengine, kama wenzangu hapo walichangia kwa dear ni upendo, lakini ukisema dear, mwingine atasema huyu jamaa amenigeuza kwa mke wake sasa, kwa sababu huyu
Sawa, bado toa dear mpenzi, weka toa dear mpenzi.
Eka mpenzi tuseme,
aha, mpenzi ni Kiswahili kizuri sana, kwa ni mtu ambaye nampenda, ni rafiki yangu, hata mwanaume una si mpenzi rafiki yangu, lakini katika tafsiri sasa, ile tafsiri yake utaipeleka kwa mpenzi mambo mengine, kwa sababu ya nini?
hata mwanaume unaweza ukamuita
Ile lugha imekuja ni ngeni, kwa sababu tafsiri zimekuwa ni nyingi sana.
dada. Umekaa kimya kwa muda mrefu kama uneng'ata gundi. Sasa sijui tusaidie tu kwamba tufanyeje ili sisi tuweze kulitumia na sisi hii neno mpenzi kama kawaida.
Manake ana hamu nayo sana amuite huyu.
Maana mimi naogopa
Ana marafiki zake wawili na anatamani sana, ndio maana akataka hii mada itolewe, kuwaita rafiki zake hao wawili Deo na Shabani dear. Anataka kuwaita wapenzi. Sasa tufanyeje ili neno liweze kupunguza makali?
Lakini wao wasiniite.
Inabidi wakuite.
Mi naita mimi, wao waniite kivipi? Sikubali. Tufanye.
Tufanye nini? Tufanye nini?
Hapo ni pazito, sababu hawawezi wakakubali kufikiria hapo, inabidi watu sasa waangalie kwamba tunafanyaje.
Uzito wa neno hilo moja kwa moja linapeleka kwenye mapenzi. Kwa hiyo huwezi ukaniita mimi mpenzi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Tayari moja kwa moja umepeleka kwenye mapenzi,
Nikakwambia ni kiusikaji tu, ni usikaji tu.
Sawa.
haiwezekani.
Mimi ninachoshinda kuelewa kwa nini mimi sasa hivi nikikuita mpenzi kaka, unajua kabisa mimi sikutaki, lakini unalikubali, unaona raha tu.
Sawa, imeleta maana,
Toto.
Anajua unamtaka.
imeleta maana
Toto.
tayari, imeleta maana
Eh?
inaleta maana, yani kwamba jinsia ya kike, jinsia ya
Ama kwa kuwa imetoka kwa mwanamke.
Sawa sawa.
kike Yaani kwa mfano dada akiniita mimi labda mpenzi, tayari moja kwa moja kwamba imebeba maana.
Maana yake ni nini?
Kwamba inamaanisha kwamba ni mapenzi, mahusiano.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba nataka mahusiano na wewe. Mimi mbona naita mapenzi watu kibao tu.
Hapa bwana panatakiwa kuelimishwa tu watu. Watu wapate elimu kuhusiana na hii mpenzi, mpendwa nini, watu watajua tu.
Kwa sababu nadhani hata hao wazungu wenzetu tuseme walivyokuwa wakitumia neno dear, ilifikia mahali mwanamume na mwanamume wanaambizana dear, mwisho wa siku wakajikuta wanataka wawe wanaoana. Kwa sababu walianza hivi hivi kwamba bwana dear dear haina shida haina shida, mwisho wa siku wakajikuta. Kwa hiyo hata sisi kama tunaiga, tuige, lakini tuwe na mipaka. Tuchukulie tu kama tuwe flexible, kubadilisha mindset tu itatusaidia.
Watu wanazungumza, mada yetu ilikuwa inachangamka kama inanyunyiziwa ndimu ya unga. Kila mtu anasema maneno yake, lakini mwisho tumemaliza kwamba hii kuitana dear, watu wataanza polepole, baadaye itakuwa matatizo. Watu wanasema itolewe, ikatwe. Kwa wanaume tusiitane hiyo, na hata hiyo kuitana mpenzi tusiitane. Kuna vitu vya kuiga wanasema tuchukue tulete kwetu, lakini tusichukue kila kitu, kwa sababu tusiache kuiga, maana wao nao wanachukua shuka zetu. Kuna mzungu nimuone anavaa shuka na inapendeza.
Kuna mtu alisema mpewe elimu. Sasa mimi sielewi hata elimu gani, ya kuitana dear au ya kuitana mpenzi hivi.
Kwanza zamani mimi dear nilifikiri ni kinywaji ama ni kachakula kanaitwa hivyo.
Okay, sasa hivi ni wakati wa kwenda kwenye Buzz Pops tukamsikilize Shabani ana nini la kuongea leo kutokana na mada ambayo watakuwa wanaichambua. Twendeni kwenye Buzz Pops.
Habari za jioni wa Tanzania. Karibuni kwenye Minibuzz Bus Pop. Leo hii Minibuzz tumetembelea hapa Bagamoyo na mada yetu ijayo, je, msanii ni kioo cha jamii au jamii kioo cha msanii? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Watanzania.
Msanii kioo cha jamii.
Msanii ni kioo cha jamii.
Msanii ni kioo cha jamii kwa sababu msanii ndio anayetoa taarifa mbalimbali juu jamii inavyoendelea.
In short, nafikiri msanii ndio kioo cha jamii.
Msanii ni kioo cha jamii.
Tumerudi Masai, sasa hivi ni wakati gani?
Ni wakati sasa wa kuwaambia kwamba sisi tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na YouTube. Kwa wale ambao mnataka kutupata sisi kwenye Facebook, unaandika Minibuzz Tanzania, unatoa komenti yako, unaweka pale kamada kako kidogo, tunakachangia kwa pamoja ngaraidio. Kama ulishindwa kuangalia kipindi yetu, muda ulichelewa na kasi ukafika usiku, basi unaingia kwenye simu yako ya mkononi kama ina uwezo mzuri, kama sio ile kitunza laini, na kama utakuwa unatumia kompyuta pia unaingia mule unaandika YouTube. YouTube unabonyeza Minibuzz Tanzania, utaona kipindi yote kwa raha zako mwenyewe. Kwa leo mimi na mtasangaji mwenzangu tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.